Habari, michezo na burudani. Fuatilia JAP Online TV.
Bwana asifiwe. Haleluya. Basi tunashukuru, tutaendelea. Tumemaliza ibada kanisani. Sasa naomba tukae kimya tusikilizane. Tumefika hapa sasa kwa sababu ya kuweza kumaliza hatua ya mwisho kumpumzisha ndugu yetu Ali Dozi. Haleluya. Kwa hiyo nitamwomba Bishop Elia atupatie wimbo mmoja. Baada ya huo wimbo tutaendelea.
Aman. Chabo o ba shede tamana.
Samani kidogo.
Baya na
Chanjo kwa aro.
Tuko kuoga. Simu ndio wasukumie.
Mubando usikaende pale.
Wewe haujui.
Simu gani hapo? Samsung wapi? Mpaka ile ya
Uko ni sana sasa.
Samsung.
Uko ni
Bwana hivi zaidi lakini bwana
Bwana Mzee unazumu sana mzee.
Kibondo kibaya, ona umefunda hata mkabati uko kama mweusi.
Mzee anazumu sana, ni mzee anachukua mpaka masikio.
Mubondo. Atupende mabondo ba mweusi.
Kama nani?
Bwana Yesu dereva wa maisha yangu yote, kiongozi na mwamba anatupenda. Bwana Yesu dereva wa maisha yangu yote, kiongozi na mwamba anatupenda. Bwana Yesu dereva wa maisha yangu yote, Tunasema mbele ya kuzika mtupatie ng'ombe yetu. Alidose alikuwa tajiri. Alidose hakuwa maskini. Alidose anaacha mamilioni ya pesa hapa kubanki. Nyie ndio mtaikula. Na si Alidose kila siku alikuwa anatupatia pesa. Kula yetu ya mwisho njoo hii, mtupatie ng'ombe mbele ya kuzika. Babondo, mnasikia? Sawa, munijibie. Basi asante. Alidose ni tajiri. Alidose alikuwa mtoto wa mapenzi sana. Alipenda kila mtu. Alisaidia watu wengi. Mimi nilikuwa naye siku moja aliniambia, Muyomba, kuko mama moya hapa anateswa juu ya kulipa nyumba, lakini mimi nilitoa ile kidogo na mlipia nyumba. Tulikuwa naongea tu. Na alikuwa fahamu mtu akasikia kama magumu anamsaidia. Ni mtoto alikuwa tajiri na alijipenda sana na alikuwa na akili. Na alikuwa na souvenir na batu mingi ya mapenzi, na tuendelee na kama mapenzi ya Alidose. Ona gisi tunazika Alidose, tuko na huzuni na furaha pia. Basi aksanti kwa Mungu kwa ujio wenu. Jambo kwa wote tena.
Jambo.
Yes.
Ya mzee, tunashukuru.
Ndio.
Tuna asante sana bangu bangu wajomba zetu. Hata mimi ni Mbembe.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu ya mvua na nini, mbuzi tutatoa, lakini mturuhusu tu tuwapatie baada ya hapo.
Asante. Haya, tuzike.
Amen.
Haya.
Pigia Bwana makofi. Haleluya. Asante sana.
Asante.
Sasa tunataka tuendelee. Familia itakuja itaweka udongo mmoja baada ya mwingine. Baada ya familia, wachungaji watakuja kuweka udongo. Baada ya wachungaji, basi tutaacha nafasi na wale wengine marafiki, familia wataweka maua. Baada ya familia kuweka maua, wanakwaya wa kanisa wana maua watakuja kuweka maua. Haleluya. Kwa hiyo tutaanza na familia, udongo mmoja baada ya mwingine. Tukimaliza wachungaji, baada ya wachungaji watakuja kuweka udongo, alafu baada ya hapo tutaweka maua. Tusamehe kwa sababu wameweka mchanga, tuwasamehe tu, ni mistake. Amen. Haya, nanyi familia, wadada zetu, nataka tuombe. Weka nani kule, tuanze wadada. Familia, familia mmoja baada ya mwingine. Okay, maua sasa. Maua ya familia. Maua, maua, maua.
Anajua kuimba.
Si mimi, si mimi ninasema ni Bwana, ni Bwana anasema.
Rudi nyuma kidogo. Mama, sogea. Hauogopi wewe?
Niogope nini?
Yeah.
Hii sasa ndio udongo wanatosha chini chini.
Yeah.
Bana kufa kiana kiana basi. Kiana na bana wa Mungu alikuwa mimi nakosa mzaa. Naluma sana. Baba busiwe nyina we ndo musezi.
Alikuwa
Okay, thank you. Amen. La, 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 la. Haleluya. Nitamwachia baba aongee neno la shukrani, alafu nitamalizia na maombi. Tunakutana kwenye ukumbi. Kama una mahali pa kwenda, unaenda kwenye ukumbi moja kwa moja. Amen. Baba karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sawa, nimesimama hapa kwa niaba ya familia ya Babungwe. Acha nitoe shukrani kwa wapendwa wote.
Kwa habari, michezo na burudani, fuatilia JAP Online TV.